Tunaishi katika ulimwengu ambao una matatizo mengi kweli kweli. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao kila siku matatizo yanazidi kuongezeka. Tunaishi katika ulimwengu ambao kila siku wataalamu wamekuwa wakikaa chini katika kutafuta solutions juu ya matatizo mbalimbali ambayo yamekuwa yakiibuka katika jamii. Tunaishi katika ulimwengu ambao majanga kila siku yamezidi kuongezeka. Matatizo kwenye mahusiano yamekuwa yakiongezeka kadiri siku ambavyo zinazidi kwenda mbele. Matatizo katika eneo la uchumi yamezidi kuongezeka kadiri ambavyo siku zinazidi kwenda mbele. Matatizo ya kijamii katika kuilea na kuijenga familia yamekuwa ni mengi kweli kweli. Hii ni ishara tosha kwamba watu wengi zaidi wamepungukiwa na maarifa, kwa sababu katika kila kupungukiwa na maarifa ndiko katika kila kuongezeka kwa matatizo. Kwa hivyo nafikiri mwandishi wa kitabu cha Maajabu ya Kusoma Vitabu Bwana Godius Lweyongeza ni mmoja wa waandishi nguli na wazuri kweli kweli wa vitabu ambavyo vinajenga na kuelimisha jamii. Aliwahi kuandika moja ya umuhimu wa kusoma vitabu. Ni moja ya kitabu ambacho kinaweza kufungua akili yako na ubongo wako katika kutambua zaidi kuhusu maisha, katika kutambua nafasi ya kitabu katika maisha yako. Kitabu ni kitu ambacho kinaweza kukufanya ukaongeza confidence katika kesho ambayo wewe hujaijua. Kitabu ni kitu ambacho kinaweza kukupa kufahamu mambo ambayo yanafuata mbele yako. Kitabu ni kitu ambacho kinaweza kukufanya ukapunguza makosa mbalimbali katika kile ambacho unakifanya. Inaweza kuwa ni katika kazi ambayo unaifanya ya kila siku, inaweza kuwa ni katika kuijenga familia yako, inaweza kuwa ni katika kuyajenga mahusiano yako. Kwa hiyo katika kusoma vitabu tunaondokana na utumwa wa kimaisha na kifikra pia. Katika kusoma vitabu tunatambua haki zetu za msingi zaidi ni zipi katika jamii. Katika kusoma vitabu tunaweza kujua ni yapi ambayo ni majukumu yetu zaidi na ni lipi kusudi la Mungu zaidi juu ya maisha yetu. Katika kusoma vitabu tunaweza kujua historical background ya mwanadamu, lakini pia katika kusoma vitabu tunaweza kupredict future ambayo bado hatujaishika. Kwa hivyo unaweza kuona ni kwa namna gani vitabu vina umuhimu mkubwa kweli katika maisha yetu. Kwa hiyo kadiri ambavyo tunajiweka na kujitenga mbali na maktaba, ndivyo kadiri ambavyo tunazidi kuyakaribisha matatizo katika maisha yetu. Na kadiri ambavyo tunazidi kuwa rafiki na vitabu, ndivyo kadiri ambavyo tunazidi kuyafukuza na kuyapeperusha mbali zaidi matatizo ambayo yangetupata au yamekwisha kutupata. Kwa hiyo ni vizuri kila siku, ni vizuri kila wakati upate muda wa kusoma kitabu ambacho kinaweza kukupa kupiga hatua fulani katika maisha yako. Hakikisha kila siku asubuhi unavyoamka unaanza na kitabu, na kila siku usiku kabla ya kulala unamaliza pia na kitabu. Hii ni nzuri katika kujenga fikra zako, lakini pia hii ni nzuri katika kukupa maendeleo katika maeneo fulani ya maisha yako, aidha katika professional yako au katika kuijenga jamii katika maeneo fulani. Leo habari njema ambayo nilikuwa nimeleta kwako ni hiyo. Hakikisha kila siku unapata muda wa kupitia nakala fulani. Linaweza kuwa ni chapisho la kisaikolojia au ni chapisho la kitheolojia au ni chapisho la kisosiolojia, lakini kikubwa hakikisha unapata kitu ambacho kinakupa nguvu ya kuendelea mbele zaidi. Yangu ni hayo kwa leo. Kikubwa nizidi kukusihi uendelee kutufuatilia kupitia C4G Online. Instagram jina ni hilo, Facebook jina ni hilo, lakini pia YouTube jina ni hilo hilo, C4G Online. Yangu ni hayo, nikutakie kila laheri na bye bye.